Hujambo na karibu mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika taarifa mbali mbali za kimichezo. Taarifa ya kushtusha ya kikosi cha Polisi Tanzania ambacho kimepata ajali leo Ijumaa wakiwa wametoka mazoezini katika uwanja wa TPC wakielekea kambini. Makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Robert Munisi amesema kwa sasa ni mapema kwa taarifa ya nini kilichotokea, lakini kwa kifupi gari liliacha njia na kugonga mti, hivyo kwa haraka walioumia ni zaidi ya wachezaji 16 na Mathias Mdamu amevunjika miguu yote miwili, dereva wetu amevunjika mbavu moja. Ndiyo taarifa za awali ambazo zinaeleza kueleza, lakini bado naendelea kufuatilia hapa KCMC walipokuwa majeruhi na kisha nitatoa majibu kamili ya kilichotokea, amesema Munishi. Polisi Tanzania inashika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na alama 42 na ilikuwa inajiandaa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliopangwa kuchezwa wiki ijayo katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Lakini taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo la ajali iliyotokea timu ya Polisi Tanzania, ambapo pia kwa taarifa zaidi Kidani Stars imepata kufuatilia kiundani taarifa hiyo, na kama ambavyo ilivyokuwa imetokea hapo awali ya kuwa wachezaji ambao wamepata kuumia na ni wachezaji 16 pamoja na dereva wawili, ambapo mchezaji ambaye ameumia sana ni Gerard Mathias Mdamu ambaye amevunjika miguu yote miwili, Abdullazizi Makame, Pius Buswita, Daruweshi Saliboko, Deusdedity Cosmas, Salum Ally, Abdulmaliq Adam, Idd Mobby, Marcel Kaheza, Shabani Stambul, Yahya Mbegu, Datus Peter, Mohammed Bakari, Mohammed Yusuph, Kasim Haruna, Christopher John, George Mketo ambaye ni dereva pamoja na Vincent Ngonyani naye pia ni dereva. Wachezaji wote hawa wapo KCMC wakiendelea na uchunguzi wa daktari. Chanzo cha ajali bado kinachunguzwa. Hii taarifa imetolewa pia na afisa habari wa Polisi Tanzania, ambapo pia ajali hii imetokea leo majira ya saa 5 asubuhi timu ya Polisi Tanzania ambapo ilikuwa ikitoka mazoezini. Kidani Stars inaendelea kufuatilia tukio hili kwa ukaribu zaidi na tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea kwa wenzetu Polisi Tanzania. Mwenyezi Mungu awajalie wapate afya njema majeruhi wote katika ajali hii, lakini kila la kheri kwa uongozi mzima. Mwenyezi Mungu aendelee kuupa subira pamoja na wanamichezo wote, tuendelea kuombea dua wenzetu ambao wamepata ajali hiyo ya gari Polisi Tanzania. Mwenyezi Mungu atawajalia watakuwa na afya njema, watarejea tena katika viwanja vya soka. Hii ni Kidani Stars, endelea kutufuatilia, usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Asante.